Wanakielekea lile eneo ambalo sehemu imeandaliwa kwa ajili ya kuweka jeneza hilo, na kama mnavyoona wengine wamebeba mashada, wengine wamebeba msalaba, picha. Hakika wana majonzi kweli kweli kuondokewa na mwenyekiti wao wa halmashauri ya mji, lakini zaidi sana mheshimiwa diwani mwenzao ambaye walishirikiana vizuri katika kupambania Njombe, walishirikiana vizuri katika kuhakikisha wanasukuma magurudumu ya maendeleo isogee mbele. Poleni sana waheshimiwa madiwani. Mungu awape nguvu, Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Hakika ni majonzi kweli kweli. Mheshimiwa Romanus Mayemba, kama mnavyofahamu, alikuwa ni kiongozi wa kanisa, alikuwa muumini wa kanisa, lakini zaidi sana alikuwa mpigania
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
maendeleo katika halmashauri yetu ya Njombe na mkoa mzima wa Njombe. Hivyo basi tutakuwa tunakwenda kufanya ibada, na baada ya ibada ya awali mwili utaingizwa kanisani kwa ajili ya kuendelea na misa maalum. Asante sana, na sasa tutakwenda kukabidhi kwa upande wetu ili taratibu za kiliturujia ziweze kuendelea. Ombi langu, wote tutaruhusiwa kuingia kanisani, huko nje watu wasiwepo. Nitatamani wote tuingie kanisani.
Bwana awe nanyi.
Huko kumwombea safari anayoianzisha ikamilike salama. Tusali kama Bwana alivyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi.
Waheshimiwa madiwani, zoezi lile liweze kuendelea. Karibuni sana.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au Au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Kama moja ya viongozi ambao walionyesha mfano mkubwa sana, mfano mzuri sana kwa ustawi wa jamii ya Wananjombe, kuanzia kwenye maisha binafsi ya familia, lakini mahusiano na jamii. Alikuwa ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushughulikia ya mambo. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuishi na watu katika jamii. Alifanya vizuri sana. Kwa hiyo, lakini pia alikuwa na adabu sana kwenye chama, alikuwa na discipline ambayo imevuka, alikuwa na heshima sana kwenye chama ambacho kimempa madaraka. Alikuwa na heshima kubwa kwa wananchi ambao wanamtegemea katika uongozi wake. Kwa hiyo ni kiongozi mfano, na hivi ambavyo matukio yanaonekana katika kumsindikiza inaonyesha dhahiri kwamba hakuwa mtu wa kawaida, ni mtu wa pekee sana.
Nini viongozi wengine waige kutoka kwake?
Mimi nadhani kuna mambo mengi sana kujifunza kutoka kwa ndugu yetu Mayemba. Kwanza kutoka kwenye familia, ni mmoja kati ya watu ambao wameweka familia yake vizuri sana, lakini pia uongozi wa kisheria, rule of law, alikuwa anasikiliza sana watu wanasema nini katika uongozi wake, yani kwamba anasikiliza hata sauti ambazo ni za chini, alikuwa anaweza kusikiliza.
Shukrani.
Yeah.
Romanus Mayemba ni kiongozi ambaye alionyesha uwezo wa namna ya kuiunganisha halmashauri kwa kipindi kifupi ambacho amechaguliwa. Alionyesha ni kwamba anaweza kuipeleka halmashauri hii mbele kiasi kwamba mpaka ikaweza kupata manispaa. Lakini basi ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi na sisi hatuna lolote la kupinga maamuzi ya Mungu.
Nini cha kujifunza kutoka kwake?
Kujifunza kwake ni unyenyekevu, uongozi wa kusikiliza, kuishi na watu. Kila mtu Njombe hii hakuna ambaye alikuwa hawezi kumfikia Romanus Mayemba, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, ana pesa zake, lakini alikuwa anazungumza na kila rika la mtu yeyote ambaye anaweza kukaa na kuzungumza naye.
Si tu hii aliyokuwa nayo ya juzi, kwa sababu yeye toka zamani aliwahi kuwa diwani wa kata ya Lukonde, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini pia ni mshiriki mzuri wa kila jambo. Lakini tunamkumbuka kwa sababu hapa katikati alikuwa diwani wa kata ya Njombe mjini, lakini pia akawa ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe mjini. Yako mambo mengi kwa muda mfupi ameyafanya. Ameyafanya mazuri. Tumeona mabadiliko mengi kwenye mji wetu. Tumeona barabara zinachimbwa, tumeona maji yapo, tunaona vitu vingi vinafanyika. Sasa kwa hali hii ya leo ambayo Mungu amemchukua, kwa sisi ni pengo kubwa kweli kweli. Ni pengo ambalo kuliziba kwa haraka haraka itakuwa ni ngumu. Lakini tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu yale yote aliyoyafanya yaendelee kuenziwa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hachagui kundi, ni mtu ambaye hachagui mahali pa kushiriki, ni mtu ambaye alikuwa haangalii huyu ni walika gani. Yoyote alikuwa anashirikiana naye vizuri kweli kweli. Kwenye shughuli za chama anafanya, shughuli za serikali anafanya, shughuli za jamii anafanya, shughuli za kanisa anafanya. Yani alifanya, alikava kila kona. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mambo mengi ambayo ameyafanya, na jukumu letu sisi ni kuendelea kuyaenzi na kumuombea huko aliko akastarehe kwa amani, kwa sababu hatuna njia nyingine kwenye jambo hili, hatuna cha kusema. Mungu kaamua kumchukua na ndio njia ya sisi wote.
Shukrani.